Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado tunaendelea na kitabu Khudh Aqidatuk cha Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah ta'ala. Tulishia nukta mimman natlubu shafa'ata ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kina nani ambao wanaotakiwa wapate shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulizungumza hivi nyuma tukasema ash-shafaa ni talabul khairi lilghairi. Shafaa ni mtu kutaka khairi kwa mtu mwingine, hiyo ndio shafaa, talabul khair lilghairi. Natlubu shafa'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min Allah. Shafaa kawaida hutaka kutoka kwa Allah, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuchukua jambo hili isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah katika daura tutazungumzia masala haya, ash-shafa'a, ash-shafa'atu al-manfiyya wash-shafa'atu al-muthbata. Kuna shafaa ambayo iliyokatazwa na kuna shafaa ambayo iliyoruhusiwa. Sasa shafaa inatakwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea kuwa mitume wataombea watu shafaa, malaika wataombea watu shafaa, watu wema wataombea watu shafaa, na vile vile watu waliopigana jihad fi sabilillah wataombea watu shafaa. Lakini kama tunavyojua kwa masharti, kwanza mpaka Allah atoe idhini, Allah awape idhini hawa malaika, manabii, watu wema na vile vile mashahidi, na yule ambaye anayeombea shafaa awe min usati almuwahhidin, ni katika Waislamu ambao alifanya madhambi makubwa lakini hakufanya ushirikina, itamfaa. Maana mtu akiwa na shirki wal iyad billah la tanfa'uhu shafa'atu shafi'in, haitamnufaisha wale wote ambao watakao ni wenye kumwombea. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, kulillahi shafa'atu jami'a, sema uambie, kulillah, sema uambie wao ni ya Allah, ash-shafa'atu jami'a, shafaa yote. Salicha kuwa kama tuelezea kuwa watu wataombea watu shafaa, lakini mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakie toe idhni, ndio wanaruhusiwa kuombea shafaa. Wa'allama sallallahu alayhi wasallam as-sahabiyya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha sahaba wake an yaqul, aseme Allahumma shafi'hu fiyya. Hasanun sahih, rawahu at-Tirmidhi. Hadithi hii sio kweli sijaifanyia bahthi na ni hadithi ndefu. Sasa hii ataka siku maalum kukumbusheni, maana hii ina mafungamano na hii tuliyoisoma hapa. Alipomwambia ile sahaba alienda kwa Mtume kipofu, ile sahaba alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kipofu, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwombee. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi yameitaja taraf lakini ndefu. Mtume akamwambia ukitaka nitakuombea. Yani ilikuwa ana kwa sababu haoni na matatizo, akamwambia Mtume wa Allah, naomba niombee ili nione. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ukitaka nitakuombea utaona, na ukiwa hutaki basi ukibakia hivyo ndio kheri kwako wewe. Tuelewana? Sasa hadithi ndefu, bado akawa yule anataka aombewe hii. Mtume akamwambia katawaze kwa ukamilifu, alafu uswali raka mbili. Hii hadithi ndefu ndo akaombewa akawa yuona. Sasa hapa masufi wa Maulidi kuna mambo mengi sana kwa hapa ndani, na aliyosherehesha vizuri ni Safiur Rahman Mbarakfuri rahimahullahu ta'ala katika aliposherehesha Sunan Tirmidhi, ambao amesherehesha Sunan Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, akaeleza kwa urefu. Sasa tuichelewesheni kidogo, hawa wasemaje? Sababu hapa ni lazima pia tuwe na mbati za kuwapiga hawa masufi. Sababu unaelezea alafu na dalili zao wanazisikia hapo hapo. Lakini shafaa ipo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, lakini nataka tufahamike, kesho alasiri hii darasa ndio itakapo imesimama. Tufa kesho alasiri darasa hii itasimama mpaka daura itakapoisha. Bimaana ikianza daura siku ya Jumamosi, hizi kalimati ambazo ziko baada ya swala itakuwa hakuna, kwa watu ni washughulike na daura. Baada ya daura inshallah tupata nafasi tuendelee. Hiyo ndio nataka nielezee, maana nimeambiwa na imamu niwaelezee hivyo. Kwa hizi darasa tutazitoa baada ya swala. Ikifika siku ya Yom Sabt itakuwa hakuna, baada ya dhuhuri itakuwa hakuna, ni watu kupiga msosi kama upo na kulala kujipumzisha kuingia alasiri. Na baada ya daura na nitatarajia wenye kuwa na nia kuoa pia wao, kwa sababu kuna kitabu nikah. Ndo hapo sasa ikiwa mtu ampata nafasi asipoteze. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni, hakika yangu mimi, ikhtabatu da'wati shafa'atan yawm al-qiyamah. Ikhtabatu yani tukitafsiri ni kwa sababu ikhtaba inakuja maana ya kustiri kitu au iddikhar, kukiweka kitu. Iddikhar kwa mfano mtu akawa anafundika, hiyo ndio iko sawa, kwa unaviweka vitu vyako akiba. Umeelewa nasema? Zamani ilikoko ikifika Ramadhani ukipewa zile pesa unatengeneza kibenki chako kidogo, unaweka daladala tu kila siku, dala wengine 10, 20. Siku ya Eid pale ukivunja kibenki chako angalia chuma ngapi. Sasa na hii ni vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka hii shafaa kwa umma wake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaikawazi kuwa ametupatia ahadi kwetu sisi, atatuombea siku ya kiyama, liman mata min ummati, kwa yule ambaye atakayekufa kwa umma wangu, la yushrik billahi shay'a, kwa sharti asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana asifanye ushirikina mkubwa wala mdogo. Sasa mtu yoyote ambaye kafariki, mathalan alifariki na usinzi, mzinifu, kafariki ya jepa, kauawa, au akawa mtindi anywa tembo mpaka kufa kwake. Sahawa wakafanya mambo kama haya na mengineyo katika maasi, mtu akafariki nayo yasiyokuwa ushirikina na bid'atu mukaffira, bid'a kumtoa katika Uislamu, aljahmiya wa ghulatu sufia Wa ghulatu mu'tazila na wengineo katika hawa arbabi ahli bid'a wal ahwa, basi atapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tutapata faida kuwa kulingania watu katika tauhid ni jambo muhimu, bali awwal wajibat ni mtu kumlingania mtu katika tauhid na kumtahadharisha mtu na ushirikina. Hii ndio kazi kubwa sana ambapo leo watu wengi sana wanadharau. Sema yule hana kazi, kazi yake tu ni ile tu, hana kitu kingine, kazi tu kuambia watu tuachane na ushirikina, watu kadha, kwa sababu hali halisi Waislamu wengi washirikina. Hali halisi ni ilivyo, ukitoka kuanzia na tutazungumza kila siku, kuanzia Bamburi mpaka Likoni utaona waganga kina nani. Huwezi kuona Kamau wala John wala Joseph wala David, utaona Dr. Salim, Dr. Ali, Dr. Muhammad. Ndio hao Waislamu, na ndio wale wale ambao ukiingia misikitini na wairizi viunoni. Mwingine naye mambo yake haezi kwenda mpaka awasiliane na wazee wake, yaani anataka kusafiri mpaka ampigie mtu mganga fulani, mimi nataka kusafiri ndio mahali fulani, je vipi? Sawa, nenda. Sawa, kawa watu wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilhali wanajijua na wengine hawajijui. Na hii ikatokea kwa sababu ya watu wa Maulidi. Watu wa Maulidi hawa ndio tuletea hizi balaa. Sema kuwa shirki hakuna katika umma huu, hakuna. Kuna shirki, kivairizi yafaa. Kujikinga, lazima ujikinge bana. Lazima usimdhuru mtu akwambia, lakini jikinge. Kuna mtu akatumia kile kitu bila kumdhuru mtu. Sasa haya ni mambo ambayo yasiyofaa. Swali lingine, rawahu Muslim. Hal natlubu shafa'ata min al-ahya? Je, inafaa kuomba yani hii shafaa kwa watu ambao walio na uhai? Sema natlubu shafa'ata min al-ahya'i fi umuri dunia, katika mambo ya inafaa kuomba shafaa kwa watu walio hai katika mambo ya dunia. Kwa mambo ya dunia jambo hili inafaa, lakini liwe la halali, liwe la halali. Mathalan, mtu kijana ana hamu ya kusoma, yuko bara, kasikia Masjid Ghufail watu wanasoma. Sasa akiangalia kuna baadhi ya watu ambao wana mafungamano na mashekhe wapo na rafiki zake. Saeleweka sio? Sasa huyu bwana akazungumza na rafiki yake, rafiki yake kaja paka kwa imamu akamwambia, mimi na kijana kule ana hamu kusoma mambo ya dini, basi naomba umpate nafasi aje. Hii pia katika shafaa jaiz, inafaa. Tuelewana sio? Lakini sisi katika mambo mengine maovu maovu, ukafanya mafujari yako uzayafa, yani ukafanya mambo yako ukafoji ukamuingiza mtu katika sehemu ambapo hayupo, kama wanavyofanya leo Waislamu wa leo. Waislamu wengi sana, hasa hasa wanafunzi wa kusoma Jamia Islamia, hawakusoma madrasa nyingi sana, hasa hasa Markaz Tauhid. Watu wanafoji kuwa yeye amemaliza pale na kufoji mpaka saini ya mudiri wa ile madrasa na kila kitu. Mpaka ukashangaa akamwambia wewe umesoma pale, kashangaa mtu kasoma pale hata Kiswahili pia hajui. Ni ajabu, vipi usijue Kiswahili pale? Ngana kwamba mtu mathalan nikienda kaishi Tanzania, mathalan ni Mkenya kaishi Tanzania na hajui Kiswahili, azungumza Kiswahili vipi? Hii kitu haingii, ni kitu mustahili. Sahihi itakaniwi. Hii ni jambo la baya. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, man yashfa shafa'atan hasana, yule ambaye akaifanya shafaa nzuri, yakun lahu nasibu minha, yeye atapata fungu katika ile jambo. Sasa hapo ukiangalia kama huyu kamsaidia huyu kijana akaja kusoma hapa, kila huyu kijana anapoketi hapa na kusoma katika ilmu nafi, yule anapata fungu hata kama atakufa bado fungu lake linaendelea. Waman yashfa shafa'atan sayyi'a, au yule ambaye Atakayefanya utetezi au shafaa ya uovu, yakun lahu kiflun minha, naye atapata fungu la maovu. Wewe ukimpeleka mtu kusoma uchawi, naye atakuwa fungu utalipata. Au kampeleka katika hizi madrasa za kitarika kama wanavyojiita wao wenyewe, sasa sisi ni watu wa tarika. Saa hii ni kuonyesha wazi kwa wao wenyewe, washajiweka wazi kwa ni watu wa bid'a. Sema sisi madrasa za kitarika. Sasa ukampeleka mtu sehemu ikulu, ukampeleka enda akasome mambo ya uchawi, akasoma mambo ya uwizi, akasoma mambo ya bid'a, basi ujie wazi ule mpeleka una fungu. Sasa nasibun min wizriha, utapata fungu la madhambi. Yule akipata madhambi na wewe pia utakuwa unayapata madhambi, hata kama utakufa bado madhambi yanakufuata vile vile. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ishfa'u tujaru, yani fanyeni shafaa, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa. Na hii inategemea kwa yule utakapokwenda. Ikiwa umefanya kwa kheri utapata kheri, na ikiwa imekwenda kwa shari basi utapata shari. Sahihun rawahu Abu Daud. Nukta ya mwisho tukamalizia nayo, hal nazidu fi madhi rasul sallallahu alaihi wasallam, je, inafaa kwa mtu kuzidisha katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, inafaa kwa Muislamu akapetuka mipaka au akavuka, yani akafanya ghuluu katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona leo watu wa Maulidi wanasema bashar la kal bashar, yani ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Nani sasa? Bashar la kal bashar, sasa mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Nani? Hii ilikujatokea mzozo sehemu ya Malindi. Haya mambo bashar la kal bashar, watu wakapigana mboko mipweke, watu wakatandikana msikitini kwa neno hili. Yule bwana alisema bashar la kal bashar, ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Akaulizwa nani sasa? Mjini? Malaika? Nani? Tuambie leo. Watu wakatandikana mboko sehemu ya Malindi huko. Sasa haitakikani Waislamu kufanya mambo kama haya, yani si jambo zuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, bimaana Mtume analia, Mtume anacheka, Mtume anaenda sokoni, Mtume linampata msiba anakuwa mgonjwa, kama anavyopata wanadamu uko nayo, isipokuwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemhifadhi na madhambi na amemchagua Mtume. Sasa mtu akichaguliwa Mtume ana mambo mengine maalum anayetengana na watu, lakini mwanadamu kile hawa wetu wasema ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Nani? Sasa mkawa kwamba watupatia msingi wa wale al-Mu'tazila, kiongozi wa kuna Awas bin Ata na Amr bin Ubayd, wanasema fi dunya laysa bimu'min wala bikafir, huwa baina manzilatayn. Ndio hapo, si kafiri wala si muumini, yuko baina manzilatayn. Yuko wapi sasa? Sasa duniani ikiwa mtu si kafiri ni muumini, yuko wapi sasa? Yuko baina manzila mbili. Wapi sasa? Lakini akifa motoni milele. Wakafikia na makhawarij katika itikadi yao mbaya. Sasa Sheikh asema la nazidu fi madhihi, hatuzidishi katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuzidishi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul, sema Muhammad waambie wao, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi, kama nyinyi. Alhamdulillah. Yuha ilayya, isipokuwa kitu kwangu mimi napewa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Anapewa wahi. Annama ilahukum ilahu wahid, ujue kuwa si linginelo Mola wenu ni Mola mmoja. Sahi aya ikawazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanadamu. Ndio tunasema Ahlus Sunna wanasema katika Muhammadur Rasulullah, wanasema rasulun, sema rasulun la yukadhab wa yutaa, ni mtume ambaye asiyekadhibishwa na anayetiiwa. Wa abdun la yu'bad, haabudi, ni mja lakini haabudi. Sasa kuna watu leo wanamwabudu mtume, kuna Hasan al-Banna na wengineo wanamwabudu mtume sallallahu alaihi wasallam katika mashairi yao, wakisema kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anawasamehe madhambi na vile vile mtume anahudhuria maulidini. Kwa anazungumza mashairi yake, hadha alhabib almustafa kad hadara, huyu mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria maulidini, wasamaha an-nas, na akawasamehe watu. Sasa angalia, fanya ghulu, akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam mtume amekufa, akasema mtume amehudhuria maulidini, ni wapi? Alafu pili akasema mtume sallallahu alaihi wasallam anawasamehe watu madhambi. Alafu leo wanajitokeza watu wasiojifahamu wakasema mtu yoyote ambaye mwenye kumzungumza vibaya Hasan al-Banna atatangaza vita naye paka kiyama. Hasan ni siwadhihirisha watu kwa ni ujahili, na kawaida mtu mjahili atakana kiti chini ya nyamazi. Sasa yeye ajionyesha wazi kuwa yawaambia watu kwa mimi jahili, jamani jueni. Ndio hivyo. Maana mwenye kuzungumza maneno haya ni kichwa mchunga. Sasa yeye azungumza maneno ambayo yasiyokuwa na maana. Mtu amezungumza maneno ya ukafiri. Haya maneno ya ukafiri. Na ametukufurisha huyu bwana, alafu mtu anamtetea mtu kama huyu. Alafu ajiita ni mtu wa sunna. Labda sunna yao ile matata. Lakini sunna inayojulikana haswa haiwezi kuingia. Kwa sababu sunna yenyewe yamkimbia na yamtema. Kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, dawa salafia ni kama mfano wa mti. Sasa ikiwa wewe ni mtu mabaishaji, ule mti wakati mwingine unakuja upepo mkali sana. Kuja upepo kamili, zalazil, tingisho sawa sawa. Sawali mumayyi'in, wale ambao wanaile tamyii, mutalawi, ana rangi tano, wanaanguka. Na hawa ambao wapambe hao, ambao wale wenye kujidai wakereketwa, hawa pia nao Allahu musta'an. Sasa wewe ujiita mtu wa sunna alafu unazungumza maneno ambayo yanakwenda kinyume na sunna. Ulimwona mtu gani wa sunna anafanya istizai na sunna? Uliona wapi? Yaani mtu wa sunna anafanya istizai na sunna alafu ajiita mtu wa sunna. Kufanya istizai na mambo mengi sana ya sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengi kwake. Fanya istizai. Ndio hapo. Sema wale wajifanya maswahaba, nani alifanya sahaba? Wajifanya maswahaba tu wale. Wajifanya wao ndio watu peponi. Sisi watu wa motoni. Wao ndio wanafunguza kuingiza watu peponi. Maneno kuzungumza. Yaani maneno kuzungumza mtu rajul aqil la yaqulu hadha illa jahil. Hazungumzi maneno hayo kwa mtu jahil au sahibu hawa au mwenye kufuata matamanio ya nafsi. Na huyu mwenye kufuata matamanio ya nafsi kama alivyosema Sheikh Albani, Allah amvunje mgongo wake. Vunjilie mbali. Kwa sababu mtu mjinga hajui, lakini huyu mtu mwenye kufuata matamanio ya nafsi anajua na anafanya na inadi. Sasa iliyobakia nini? Avunje mgongo. Ndio Sheikh Kasim Mafuta alivyozungumza kule, yule bwana kapiga kelele, aniombea nife. Anukuu maneno Sheikh Albani. Ndio hivyo. Sasa niombea nife. Sio ndio ataka hivyo. Aniombea nife. Watu wa maidaki. Allahu musta'an. Hao matatizo ya watu ni ile katika serikali ya Kiislamu, lakini tungeipata hao kama wanasema Sheikh Abdullah Bukhari, ingewatia ndani na mboko za sawa sawa.
Sema Sheikh Abdullah, mimi ningechukua nafasi hiyo kuwatandika sawa sawa na kuwasomea athari za maswahaba, huku ni watandika mboko mpaka waelewe. Hatuna matatizo hao ndio wametuletea, wametuchafulia mujtama wetu. Ni wao tufanye istizai na sunna ya Mtume sawa sawa. Ikiwa jambo wewe likushinda kufanya, nyamaza. Mathala umeshindwa kufuga ndevu, ikiwa wewe umeshindwa, nyamaza, makosa yako wewe mwenyewe, lakini usiwabweze na kuwazungumza wenzako vibaya. Kalie mwangalie watisha wale, utafikiria kama msitu. Haya sasa, au na vijidevu mingi mpaka mtoto mdogo kikona yuogopa, yukimbia, yualia. Sasa mambo gani kuzungumza? Ovu zaidi analizungumza katika masala ya kuingia makaburini. Hili jambo lilizungumza liliniuma sana. Kuingia sunna, kuingia makaburini, nataka mtu aingie bila ya viatu. Hiyo ndio sunna thabit. Ikiwa mathalan utachelea, kuna vigai, kuna miba, kuna sindano, au kuna jua kali, au kuna baridi kali, hapo ndio itabidi uvae viatu. Sababu bwana awaambia watu wake msikiti wake, kwa sababu ni mjinga katika ule mtaa. Sasa ataka kuonesha watu ule ujinga wake. Anaambia na wanasihi, mkiingia na makaburini maziara, ingieni na viatu. Mtume asema ingieni bila, sasa ingieni na viatu. Mkiidaisha mwaingia bila viatu kwa kumpenda Mtume sana na kwa kupenda sunna sana, mtashikwa na ukimwi. Haya, mtashikwa na ukimwi. Ikiwa ndani ya msikiti tumeambiwa tuswali na viatu, je, nje ya msikiti? Nasema maneno haya. Sasa huyu ni kama yule kilikisa kilitolewa hapa cha yule kasuku. Kumbuka cha Kasuku mafuta likitaja kisa cha kasuku kengeza. Kilitajwa hapa? Ha? Au kilitajwa hapa? Hapa. Kitambo? Kisa likitaja, nakumbuka ni Mula. Nani Mula? Sema kuna kasuku kengeza. Mtu alikuwa kengeza yeye mwenyewe na yule kasuku wake pia kengeza. Ndio mfano wao watu. Sasa siku katika siku ile kasuku akatoka katika ile nyumba. Kaja akapata habari huyu mwenye kasuku hapo pia kengeza, akamshika. Sasa akajaribu kumuingiza katika ile nyumba. Yaani kujaribu kumuingiza katika ile nyumba. Sasa kwa sababu ile makengeza yake huyu mwenye kasuku akamuingiza siku. Sasa huyu kasuku naye akasema hapa nimeshapata nafasi ya kukimbia. Kwa makengeza yake akaingia ndani ya ile jumba. Ndio hao. Ndio hao walivyo. Hizi kisa likitaja Sheikh Kasim hafidhahullah Taala, na ni kweli wanaingia hawa watu. Hawa watu matatizo sana. Sasa wallahi wanasikitisha sana. Sasa kuzungumza haya maneno, hii ni istizai, hii ni ridda. Hatumkufurishi, lakini hii ni ridda. Kusema sunna ya Mtume itakupeleka katika ukimwi ni ridda. Au kufanya istizai kwa mtu mwenye ndevu, asiwaone ndevu vidogo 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 wale, lao akilala na mke wake, mtoto wake mchanga akiwa tafuta maziwa ya mamake, akiona vile videvu ataanza kuvinyonya. Haya maneno ameyazungumza vipi? Asema eti, lakini haya maneno kwa wao ni uongo, ni wao. Kwa sababu sisi tunajua katika nguzo zao za uhizbia alkadhib wa talbis wal khiyana kwa wao, kama alivyosema Sheikh Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah ta'ala, kuwa katika nguzo za mahizbi ni kuzungumza uongo na kufanya talbis, kuwatatiza watu na kufanya khiana. Hata asema mmoja katika salafi alikutana naye akamwambia, mbona ndevu zako wewe wazinyonyoa wewe ndogo ndogo? Hati salafi amwambia maneno hayo. Sasa wewe ukilala na mke wako wewe, ikiwa ile mtoto mchanga atafuta maziwa mamake kunyonya, akipata hivi ndevu vyako vidogo ataanza kuvinyonya, tadhani kwa maziwa. Na akazungumza naye. Sasa huyu bwana ni ile tu hali hapa haituruhusu, hatuwezi kumtaja, lakini maarufu. Maarufu anajulikana wazi, isipokuwa tu anajijua mwenyewe, yeye mwenyewe anajijua. Shazungumza sana na watu, kakasirika, Paka ukikutana naye ataka kupakana na pufya kabisa, toa macho. Sunna, kufanya istizai na sunna ndio hali yake ni ile. Sasa sema mimi naitwa hizbi. Sasa sijui ni hizbi gani mimi. Na kwa ujinga wake hata kujua zile ibara za makundi aliyopotea pia ashindwa kuzungumza. Asema juhmia. Wapi juhmia? Usoma wapi lugha ya Kiarabu? Juhmia. Asema kuna kundi linaitwa Juhmia. Jahmia asema Juhmia. Ndio ile wengine Fudhail asema Fadhili. Ndio hao. Sasa hawa wallahi wana mtihani sana. Oh, furahi. Hii ni hali halisi ya watu. Watu walivyo huku kwetu lazima tuende nao. Kama kule wengine kule Ibn Hibban yule akafanywa radi na Sheikh Kasim, akasema Ibn Habban yule nitaje Muhammadidi bidha mtu mzushi sana yuko kule Dar es Salaam kule. Tumalizie na hili. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tutruni, musi nisifu kwa kuvuka mipaka, kama atrat an-nasara, kama walivyovuka mipaka manasara Isa ibn Maryam, Isa ambaye kwa Maryam alayhi salatu wassalam. Na hapa tupata faida kuwa ikiwa mtoto hana baba unasibishwa na mama. Sasa hapa ameitwa Isa mwana wa Mariamu, na si vibaya. Na hii vile inaingia katika hukumu, kwa sababu Isa huyu alipatikana kimiujiza, na watoto wote ambao waliopatikana nje ya ndoa wanasibishwa na mama yao, sio kuweka tu jina la baba hapa kuleta talbisi. Yeke wazi ile kibainike kuwa huyu mtoto alitoka kule. Kwa nini maficha sasa? Sasa watu wafanya mambo yao kijanja janja huko, alasa baadaye wajefinika finika, ambayo inakuja kutoa madhara makubwa sasa. Sasa wale watoto hawafai kurithi, unakuja ingiza waje warithi. Sana alisibisha kule kule. Kule kule. Na wako wengine katika maulama walinasibisha na majina ya mama yao, na walikoko hawakuzaliwa nje ya ndoa. Kama nani? Ismail ibn Ulayya. Na hii alimbalika nalo ni Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Ikawa hapendi kuitwa hivyo, lakini likawa ndo maarufu kwake. Fa innama ana abdun, asema mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu, semeni Abdullah wa rasuluhu, kwa mimi ni mja wa Allah na mtume wake. Hizi ndio sifa mbili za mtume sallallahu alaihi wasallam iko nazo, Abdullah wa rasuluhu bas. Rawahu al-Bukhari, hadithi yamepokea al-Imam al-Bukhari. Akasema wal-itra huwa al-mubalaghatu fi al-madh, ni mtu kuvuka au kuvuka mipaka katika kusifu, yani akafanya mubalagha, kapitisha katika kumsifu mtu. Kama vitabu vya masufi ukisoma mashehe wao wanawasifu sana mpaka unashangaa, yani vipi hawa watu. Anachukua sifa ambazo anazipeleka kwa shehe kama yule, ikawa ni jambo ambalo si zuri. Nadhani nitakuwa nimekaa. Kuna swali? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.